Mama, jambo letu linaenda vizuri sana. Kwa sababu ninachofurahi kila kijana anayompatia kazi anaenda vizuri kabisa. Yaani tumebakisha padogo sana kwa sababu kwa mfano kijana wa mwisho ambaye nimempatia kazi yule ndo kamchachafya vibaya mno. Na nilikuwa nashuhudia jinsi alivyokuwa anafanya. Alichanganyikiwa. Unajua alichanganyikiwa. Kwa sababu ilifikia hatua akawa amemtamanisha hadi pombe. Akakataa. Nikasema hichi ndo tunachokitaka. Kwa mama, mimi nikwambie tu bwana, kuwa na amani, tuendelee kumwombea, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani siamini kabisa. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi mwanangu. Nimemzaa mwanangu mimi anisaidie. Sikumzaa mwanangu mimi anizalilishe. Mwenyezi Mungu msimamie hapo hapo uliposimama. Yaani kwa furaha yangu mwanangu. Hiki kela changu chakula hiki. Nataka ukanunue soda kama utaenda kununua chochote kile unachokitaka wewe. Chukua, yani haiko katika ile mahesabu yetu. Hii chukua kwa furaha yangu. Yaani nitashukuru mwanangu kama akirudi katika hali yake ile ile.
Kikubwa tuendelee kumwombea kwa Mungu tu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu kamwekea njia mbaya hata siku moja. Kila mtu anataka aende kwenye njia sahihi. Kwa tumebakisha padogo, mama yangu kuwa mvumilivu, atakuwa sawa tu. Nakuahidi hilo.
Haya, asante mwanangu.
Ila mama sasa, mimi mama pesa ushanipa sana. Kwa usijali wala nini.
Hamna hapana.
Hamna mama, hapana.
Hii furaha yangu tu, hapana, hii imetoka katika nafsi yangu, yani furaha yangu. Yaani sikutegemea kama inaweza kujafika hata theluthi kama hivyo. Yaani nashukuru, ni furaha yangu tu.
Basi mama, mimi nashukuru. Mimi nitafanya kadri ninavyoweza, nitafanya kwa uwezo wangu wote kabisa, angalau atakuwa sawa.
Haya, asante mwanangu.
Basi mama, mimi naondoka.
Haya, ubarikiwe.
Haya, usiku mwema basi mama.
Haya mwanangu.
Haya.
Mungu mzidishie mwanangu, msimamie hivyo hivyo. Ya nini?
Kuanzia majira ya saa 4 ndo marehemu wengi mnatoka huko, si makaburini kwenu huko, mnakuja huku mtaani. Kwa nini?
Kwa mwanangu nakuja kunizingua tena, si ndio?
Alafu yalopita si ndio ile tugange ajayo mwanangu. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi yule mtu wa Mombasa unamzungumziaje yani?
Yaani yule sio mimi tu kumuogopa. Marehemu wote tunamuogopa. Yaani tangu anakuja tunajua tabia yake, tunamuogopa. Paka kaburi lake limetengwa, liko nyuma kabisa. Sisi tuko huku, yeye kaburi lake kwa nyuma kabisa. Wewe ujiulizi, mtu kwa Mombasa kwa nini anazikwa hapa? Afu mimi mwenyewe ujue nimeshangaa, anakuja tu anakutetea, ananikamata mimi nikasema au nyewe wana mshazoeana.
Hamna, mimi sina urafiki naye. Yule jamaa kuna vitu kama mimi ananishangaza shangaza, unajua. Unajua jana mimi nilikuwa najitembelea tembelea zangu mitaani, si unajua tena mtu umekufa una kazi za kufanya. Natembea tembea zangu mitaani nikamkuta mchizi amekaa. Ananiambia nimekutafuta sana, umenitafuta vipi wewe na mimi mazoea hayo yamekujaje? Maana ananiambia hizi pombe nimekuletea wewe, nataka unywe ili mradi urafiki wetu unoge.
Ulikunywa?
Sijanywa, ni nakunywaje? Mara ananiambia kwamba nataka unywe uzime. Nikamwambia nizime ili iweje? Si ndo raha yako wewe kuzima?
Ah, na ungepata kweli la.
Akaniambia sasa nataka ujisikie raha uzime. Nikasema umjomba huyu na mashaka naye, nikamkatalia mimi nikaondoka.
Usichokielewa ni kwamba yule mkarimu huwa ana tabia, ana wakarimu watu, ukitaka hichi anakupa, ukizinguliwa na mtu anakusaidia, ila ana mchongo wake anausubiri.
Ah, kudadeki.
Bwana, kuwa makini, yule sio mtu mzuri. Alafu huko pombe hazitakiwi, pombe sio nzuri. Sasa wewe duniani umekunywa pombe, na huku unataka unywe pombe. Pombe sio nzuri, acha. Ndugu yangu acha. Mimi nakushauri tu kwenye kuacha.
Ah, siwezi kunywa kudadeki. Kwa sasa hiyo bora nisinywe pombe kuliko minyoosho. Ndio maana navuta sigara tu sasa hivi. Sasa hivi mambo ya sigara sigara ndo napiga pombe napunguza, sitaki kabisa. Yani hata nikinywa pombe najificha watu wasinione.
Asa ukinywa pombe unajificha, utatoka mwenyewe nje afu utaanza kutamba.
Kweli maana mimi nikinywa pombe akili zinaruka.
Kumbe ndo maana yalikukuta.
Umeona jana ule mkeka ulikuwa timu moja ndio umezingua. Ila ule mkeka ulikuwa na tiki.
Ah, sema wewe unabahatishaga sana wewe.
Sasa bahatisha vile vipaji.
Ila wakanyoga ipata kiduchu.
Wewe kipaji.
Chizi kaja. Twende mchalazie.
Kama kawaida bwana. Nenda nalo.
Haya, toa hela, weka hela.
Wewe.
Enzi zangu za uhai washikaji kama hivi nakaa nao kudadeki, napiga nao story, nimekufa wanikumbuki, hawana mpango. Kijiwe changu nilikuwa nakaa hichi kudadeki, maisha ya kweli kufa ujionee watu wanakusahau dakika 0 tu.
Sio mtaa umepoa.
Mtaa umepoa kweli kaka. Unajua lile devi limekufa. Kwa sasa hivi hamna kelele kelele tena, matusi matusi hamna. Sasa kaka nikuchekeshe, kuna tukio moja hilo. Mke wake alikuja kuniomba. Bwana, mume wangu amelewa, kalala ipo barabarani. Kilichotokea
Afadhali nimekuona shemeji yangu. Samahani, nilikuwa naomba msaada wako. Mume wangu amedondoka pale, nilikuwa naomba. Kama unavyoona jua ni kali. Mume wangu yuko pale anadhalilika. Tafadhali naomba unisaidie, tumkokote tu tumpeleke nyumbani.
Ilo swala siwezi kufanya. Mmeo ni jau. Akilewa anatukana watu, anakashifu watu, afu leo mimi nikamsaidie. Kiukweli shemeji yangu hapana. Wewe tafuta watu wengine. Tembea tembea huko utapata mtu. Utaenda kumsaidia mmeo.
Najua shemeji yangu, najua. Najua mume wangu anawauzi, anawafanyia vitu vibaya, lakini nakuomba, embu ona saa hizi. Jua kali hili, anadhalilika, watu wanampita pale, wanamshangaa. Nakuomba tafadhali nisaidie tu kwenda kumbeba.
Sawa twende.
Ah, nimewaona. Wewe unatoka na mke wangu, umekuja na mke wangu na mlikuwa mnaenda gesi, si ndio? Mlikuwa mnaenda gesi, mmeniona hapa mnajitetea mnanifuata. Haya vipi tena?
Gesti gani mme wangu? Mtu nimemwomba hapa aje akusaidia hapa tukubebe tupeleke nyumbani, unaanza kusema gesti. Gesti ya wapi sasa?
Ah, ndo mnavuzuga. Sasa mimi nakwambiaje wewe dogo malaya, kwa nini dogo unatoka na mke wangu unaniona mimi mlevi sawa, nalala mwenyewe nikilala sawa, ndo nahisi kama mimi simpi mambo, wewe unataka unisaidia au vipi dogo?
Umeona kashifa zake huyo? Nilikwambia mimi tangia njiani. Na mimi siwezi kumsaidia mtu kama huyo. Ana kashfa na maneno machafu kama haya.
Naomba unisamee mimi shemeji.
Kwa bidii.
Wewe kwa nini malaya mtakuya muue mtu?
Sasa mume wangu ndo nini vile jamani? Anyanyuka basi twende nyumbani.
Njoo kwanza unipe mambo hapa.
Ha.
Ndio mjinga alizamilia kuua.
Kwa hiyo mtu mnataka mtu yani asiwe na wivu na mkewe kudadeki, afu binadamu kweli hawafuti mambo. Yani mambo ya miaka hiyo.
Kwa mwenyewe nakumbuka bi mkubwa wangu na mali kama anatoka. Akakutana naye njiani, mchizi alikuwa kashalewa. Baka akaanza kumpa ushauri tu bwana usilewe na hivi. Si akaanza kumtukana.
Paua paua. Paka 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 paka.
Mwanangu Klamvevo.
Alipaua paua.
Hujambo baba?
Ah, umama huyu. Umama ajikutaga mtu wa sheria sana. Sijambo bwana.
Ujue Klamvevo mwanangu, wewe ni kijana shupavu, una nguvu, alafu isitoshe ni nguvu kazi ya taifa. Sasa unavyokuwa unaendekeza pombe za mchana kama hivi, una mke, una mama yako mzazi anakutegemea, lakini unawasaidia saa ngapi kama sasa hivi umeshalewa? Eh? Si unajidhalilisha mwanangu, kila mtu anayepita hapa njiani anakuangalia wewe, anakuona kama kituko. Hebu badilika basi mwanangu, acha hizo pombe, zinakupeleka wapi?
Yaani mimi wewe tangu natoka kule nilisema huyu mama anakuja hapa jau, huyu mama ataanza kunisema, huyu mama ana uchawi uchawi. Na kweli umekuja hapa, mimi nimekaa na starehe zangu, naanza kuniambia usinywe pombe, usifanye hivi. Sasa pombe, mimi pombe sina kunywa tu kwa starehe zangu. Mimi pombe kwa nini yamuhusu mtu? Mimi sina kunywa mwenyewe tu, nimetaka mwenyewe. Wewe mbona una tabia mbaya?
Babangu, nisamee mimi.
Nikusamehe. Wewe kwa nini unanifuatilia? Nalia.
Nisikilize babangu.
Naumia. Nalia. Mama, nisikilize mama. Mimi nishajua kitu kimoja. Wewe mama unanitaka. Ndio wewe unanitaka kwa sababu wewe haiwezekani ukawa unanifuatilia mimi na starehe zangu. Mimi mama nikwambia mimi sikutaki mwenzio.
Nisikilize mwanangu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha tu.
Wewe ni kijana unayetakiwa kuitunza familia yako na sio kujidhalilisha hivi. Hata watoto wadogo wanakudharau mwanangu. Leo nakwambia hayo, unaniona mimi mchawi? Unaona mimi nakutaka?
Wewe sio uchawi tu, wewe unanitaka. Wewe umekosa watu wazima wenzako, unaniona mimi mdogo mdogo, umenipenda. Mimi sitaki, naogopa mwenzenu.
Yaani mimi nikutake wewe?
Ndiyo, wewe unanitaka mimi.
Mungu wangu.
Mama vipi tena?
Yaani mimi hapa namuelimisha achane na masuala ya pombe, anasema eti mimi mchawi, mara namtaka. Kweli hiyo jamani?
Mama yako ananitaka. Mimi simtaki mama yako, anataka niwe baba yako.
Unamuona lakini?
Mama, huyu mbona anatukana huyo?
Natukana nyoko.
Yaani
Nendeni basi, siwataki mimi.
huyu kijana hana adabu mwanangu. Mwache tu. Mimi nimemsamehe bure. Hajui atendalo.
Mama huyu sio wa kuacha. Oh, sema nilimkanyaga. Kitu kingine kwa kinanichekesha zaidi kwa yule mchizi. Utakuta kalewa, anaweza kaanzia kulia tu bila sababu ya msingi.
Hata pombe na kulia si ndo mwake. Yaani ukilewa, ukiwa umelewa pale ukiona ndo kuna raha unajisikia. Ukiona yatoa ya moyoni mwako huku umelewa kuna deki unalia, unatoa maneno.
Sema nini? Ngoja mwanangu niingie maskani kwanza, maana bibi mkubwa alikuwa na safari ya kutoka leo.
Au sio?
Ngoja nikie cha.
Haina noma mwanangu, mimi ngoja nimsikilizie mshikaji hapa. Poa poa.
Unasikia pombe ukiwa jamaa kumbe anisikii kudadeki. Ish. Udogo hajawahi kunywa pombe huyo. Hajui la kunywa pombe alafu ukalia. Wale wenzangu wananielewa, ukiwa umekunywa pombe alafu unalia inakuwaje? Kudadeki. Huyu mwizi huyu, dogo mwizi huyu kudadeki. Na wizi kauzidisha udogo. Yaani udogo huyu atakuja afe siku sio zake. Karibuni anakuja hela huyu. Dogo wetu atakuchoma moto. Ona koba si kalipola wapi, hilo si kaiba wapi. Hii? Vipi tena mpaka unaniona? Huu mvuta bangi. Oya mwanangu.
Oe, usitambe umbea basi.
Eh? Ni kwa naongea na John nioni kumona niona. Ayo dodolanti du. Ungekufa kwa dodolanti. Mswaki. Wewe umeiba vitu vya kijinga. Ni kwa njaa kuna deki. Asa wewe umeiba mandazi utakufa kwa ajili ya mandazi wewe. Hata hamna hata hela mkoba, umemwibia nani?
Alafu ujue kila nikikaa sometime moja na skuti wewe kitu gani kilichokuponza mpaka uone nimekufanyia tukio baya. Kumbe una mchongo wa tamaa.
Sio tamaa, mimi nilikuwa pombe bwana, tamaa hata mimi nina njaa nsile sasa.
Wewe una mchongo wa tamaa. Hizo pombe sio za bure wewe zilizokuponza. Ah, rudisha mandazi hapa. Rudisha mandazi hapa. Shamba nini? Unakula tu vya wanaume.
Basi niongeze hata moja. Njaa inauma, niongeze hata moja.
Wewe ukonyesha changanya ujue natafutwa afu akisikia hapa wewe mbona nakuumiza ujue.
Sasa njaa inauma, mimi naweza nitaka kusaidia hapo hujui tu, mimi maiti sionekana, naweza nikakusaidia.
Wewe ukanisaidia nini wewe?
Mimi sionekani, mimi maiti.
Kweli unaweza?
Nipe mandazi bwana.
Mandazi au sio?
Mandazi ukipata na bia haya. Maandazi unachushia na bia pembeni. Kana shuka tu.
Oh, cha mwanaume iko mboi, cha mwanaume iko juu. Kinahitaji malipo. Wewe nsobona hivyo hivyo.
Ungekufa hapo mwisho wa maandazi, mbwa.
Acha kuchamba umbea sasa nitakupokonya mandazi hapa.
Jamani. Jamani, najichekesha nionekane mcheshi.
Sasa sikia, hapa kila kitu kipo sawa. Kilichobaki wewe kuingia ndani kuangalia mazingira, unachukua nini unaleta hapa. Mimi nasoma rada. Mashehe, vinyamkela, sijui maruani vyote mimi nakusomea. Vikija hapa nakupigia mluzu nakimbia.
Yaani mashehe na vinyamkela wanaweza wakaniona au?
Eh? Wewe unajisahau kama wewe marehemu au? Wale wana uwezo wa kuona kama mimi. Si unajua mimi kila vijiti ndo naona, wao wanaona macho macho.
Kwa hiyo sasa unataka nikakuchukulie nini huu labda?
Songea sauti sasa, tunajua mazingira mabaya. Wewe chukua chochote ila kiwe cha mali. Tukiuza tunapata kitu. Ushakula mandazi ujue.
Mimi si marehemu, nataka sauti anisikie. Ngoja nikachukua na spika zake za pembeni nyingine.
Chapu sasa, chapu.